Nini hapa? Nakuuliza wewe umefuata nini huku?
Sawa. Punguza hasira kakaangu. Nikaribishe kwanza afu nitakwambia nilicho.
Nani akukaribishe? Babu mkubwa
Hapana mume wangu, msikilize dada yako.
wewe. Usiniletee upuuzi wako. Utatoka wewe na huyu mpuuzi mwenzio.
Kaka, natambua makosa yangu niliyofanya, ndio maana niko hapa. Nakuomba unisikilize kaka.
Mnafiki mkubwa. Ninatambua makosa yangu, natambua makosa yako. Babu.
Niko chini ya miguu yako. Mkumbuke Mungu wako anasemaje kuhusu ndugu wa tumbo moja.
We! Hey, ishia hapo hapo. Siku zote ulikuwa mjui Mungu ni nani eh? Leo ndo namjua Mungu. Eh? Shemeji, hivi kwa nini unaongea na takataka hivi? Eh? Aliyokufanyia yote umesahau eh? Ila wewe unajua sisi tumehangaika vipi na ndugu yako? Hatulali sisi kwa sababu yake ili apone. Leo hii unakuja hapa unaanzaje?
Hapana wifi yangu.
Ah we, sina wifi na wewe. Koma. Nimeona nani kwani? Eh?
Natambua makosa yangu hii. Usinifanyie hivi.
Kelele! Natambua makosa yangu hivi, usinifanyie hivyo. Mwangalie kwanza.
Toka bwana, hebu mwambie aondoke bwana hapa. Toka.
Natoka.
Toka.
Mimi nimekuja kwa nia moja. Unihukumu hapa hapa, kwani natambua makosa yangu niliyofanya. Na nipo tayari unihukumu kwa lolote lile kaka. Fanya lolote unalolitaka.
Subiri nikuonyeshe.
Ah! Ah!
Usifanye hivyo. Kwa nini? Kwa nini kicheko unafanya kitu kama hicho? Unafanya nini? Umesahau neno la Mungu anasema kwamba anayeua kwa upanga atauawa kwa huu. Usimnyoshe panga mwenzio. Naomba shusha panga lako.
Hapana pasta. Ni kweli ni makubwa niliyomfanyia. Na ndio maana niko hapa. Ila sababu kubwa ilionifanya nikofishana na kaka yangu ilikuwa hivi.
Mke wangu, kuna jambo nimelifikiria.
Ndio mume wangu. Niambie mume wangu.
Nataka watoto wangu niwakabidhi mikorosho.
Kweli? Basi itakuwa vizuri tu mume wangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilifikiria. Sisi tumeshazeeka na umri unazidi kwenda. Kwa hiyo ukifanya hivyo itakuwa vizuri, tusije tukaachia ugomvi baadaye. Au unasemaje?
Sasa
Umesikia mwanangu?
Ndio.
Huku kote huku mpaka kule Mzambalauni, kwa hiyo utaenda mpaka huko mabondeni huko. Itabidi ujitahidi kulimia.
Asante mama.
Tunashukuru mama.
Sasa wanangu, nachotaka kusema kwamba hii mikorosho ni ya kwenu. Sawa?
Ndio baba.
Mwaka huu mwaka huu. Twaiba tayari. Mwaka huu zamu ya kicheko. Utalimia mwenyewe, utaokota mwenyewe.
Nashukuru sana baba.
Mbona umenuna?
Yaani mama, mwaka jana mmeona mikorosho yenu itakuwa izai ndio mkanikabidhi mimi mtoto wenu wa kike na mkajua kisa mimi sitoimudu mikorosho. Sasa safari mnamkabidhi kaka kama akipulizia mikorosho na ikizaa tunaokota wote.
Lakini mwanangu, mbona tabia mbaya eh?
Wewe una roho mbaya wewe.
Wewe mwaka jana umekabidhiwa mikorosho kakako alinuna. Wewe mwaka jana umekabidhiwa hapa, si ulikuwa
Roho mbaya songee na wewe anakuhusu.
Hata kama yanusa jinsi hivyo kwenye familia yenu.
unafurahi hapa?
Familia ya nani? Kwenye familia ya huyo hapo.
Keleleni. Nye.
Kwenye familia ya huyo bwana.
Keleleni. Mnachobishana nini hapa?
Si huyu dada huyu.
Baba, mimi nasema hivi kama
Hata atosheki.
Kila mtu na gari yake.
ataokota kaka peke yake mimi sitokubaliana nayo swala hilo, sitokubaliana nayo swala hilo. Na kiokota peke yake mimi yani sitokubali.
Utajua mwenyewe, nendaga kumwangalia mtoto analomba utafika sijui kitu gani umwangalie.
Hivyo hivyo.
Dada, mtoto ana roho kama ya paka. Nendaga huko utajua mwenyewe.
Mwacheni. Kama amesusa, kakasirika, mwache ondoke.
Makubwa.
Dada.
Alafu wewe njia zote ukuziona mpaka upitie hapa tu.
Kwa nini njia umeweka wewe? Nakuuliza njia umeweka wewe, nitapita muda wote ninaotaka. Tena sihitaji maongezi na wewe. Sihitaji maongezi na wewe. Pumbavu mkubwa wewe.
Ha! Wewe unanitukana mimi pumbavu wewe? Wewe unanitukana mimi pumbavu wewe? Mdogo wangu kabisa unanitukana mimi pumbavu wewe?
Unanitukana mimi pumbavu wewe? Unanitukana mimi wewe pumbavu wewe? Utajua mwenye kama mimi na sketi ndefu. Shachanganya mimi asubuhi, sio kama kutalimika.
Pumbavu wa mwenyewe.
Chichi, mimi msimamo wangu upo pale pale. Mimi na wewe nataka tuoane. Hata mama mdogo akilisikia hilo atafurahi.
Janta, nahitaji ufahamu wewe ni kakaangu. Hoja leo tena wewe mpenzi wangu.
Sasa Chichi, ukumbuke bibi na babu. Wale walioana kindugu. Chichi usifanye hivyo bwana. Una wasiwasi gani?
Ushasema bibi na babu. Inaelekea ni zamani, sasa hivi tunaenda na wakati. Vipi unaita mambo kama baba akija kusikia mimi sitaki.
Sasa Chichi, wewe una wasiwasi gani? Unamwogopa nani?
Mimi namuogopa baba, sitaki, niachie.
Chichi njoo bwana.
Sitaki. Sitaki.
Chichi! Baba kubwa.
Shikamoo mjomba.
Shika yako. Chichi, ulikuwa unafanya nini na Janta?
Hapana baba.
Hapana, manake nini? Kukubali au kukataa?
Mwambie tulikuwa tunapiga.
Wewe unajifanya msemaje?
Hapana mjomba.
Chichi, sasa hivi nikukute nyumbani, pumbavu mkubwa. Potea! Tutaonana huko. Janta, ulikuwa unafanya nini na dada?
Ni kwamba tulikuwa tunaongea tu bibi anapofariki.
Pumbavu wewe. Umeshanifanya kuwa mimi sina akili.
Hapana mjomba.
Yote mlioongea sasa mimi nimeyasikia. Wewe unajifanya mjanja.
Hapana mjomba.
Sasa ninasemaje? Kuanzia na leo hii mimi sio mjomba wako tena.
Hapana mjomba, nisamee, usifanye hivyo mjomba, nisamee.
Mimi sio mjomba wako. Maana akili zako wewe zimefanana na mama yako. Na ninakuapizia nakwambiaje? Ukifika nyumbani kwangu wewe, ama zako ama zangu nakwambia.
Usifanye hivyo mjomba, nisamee.
Nimeshakwambia kwanza potea. Potea mpumbavu mkubwa wewe, potea. Shenzi mkubwa wewe.
Walidi. Tokea ufike shamba sehemu gani uliolima?
Maana pumzika kidogo nitamalizia.
Unasemaje? Kwa hiyo umetoka nyumbani uje upumzike shamba, si ndio?
Mimi jua nakuja na ugali.
Mimi nilikuwa najua nakuja na ugali. Yaani unajiendekeza kula tu, mtoto wa kike ujiendekeza kula baada ya kulima. Mtoto gani uliojiendekeza uvivu hivyo? Ama kweli vya kulisi vinazidi. Yaani umelisi uvivu mkubwa wa shangazi yako.
Mama umpendi shangazi?
Ndiye hata kama simpendi wewe nakuhusu nini? Mtoto mdogo afuata mambo ya watu wazima, mpumbavu mkubwa wewe.
Mimi nampenda.
Na hiki sehemu nilichokuachia nataka ukute umemaliza. Nadhani umenielewa. Yaani umelisi kila kitu kutoka kwa shangazi yako. Ala.
Mama umpendi shangazi?
Hey, Nyampoto. Za siku.
Salama.
Zatokea majuzi.
Safi.
Mwenzangu nashukuru kukuona.
Vipi?
Mwenzangu nina neno jipya.
Jipya?
Hebu kwa nitoe bwana zikuni maana bwana hata za kwako.
Maana najua nikikuta wewe kijiji kizima siri ndazipata.
Sasa
Nikuulize wewe zikuni umezipata wapi? Ah, bibi wewe. Na kuna mpaka kijasho kinakutoka.
Mwenzangu, una habari na kuhusu hapa kijijini?
Habari gani?
Kuhusu mama Kideko?
Makideko?
Ndio.
Imekuwaje?
Ndio maana nakwambia na wewe muda mwingine upumzike kazi za shamba, utafuta watu kama sisi hapa kijijini.
Na siku tatu unajua ni Kongomani mie.
Shoga, mama Kideko hapa kijijini alifanya makubwa.
Yapi tena?
Mama Kideko anataka kumtoa kafara.
Kafara?
Kaka yake na mtoto wa kaka yake. Mwanamke kama yule amekuwa na baba kijijini.
Anataka kutoa nini?
Mimi namuuliza nani? Kafara kaka yake wa kuzaliwa baba moja na mama mmoja na mtoto wa kaka yake.
Kakwambia nani?
Mimi ni mama hapa kijijini.
Najua.
Unajua eh? Kwanza mimi hapa kijijini sina mtu wa kunichunga. Lakini kama sasa hapa kijijini alinikosa na jambo.
Najua. Ndio maana ulivyonisimamisha tu nikajua
Sasa nitapata habari njema. Sasa ndo kama nilivyokuambia, mama Kideko tabia yake sio mzuri, mimi rafiki yangu lakini kanizidi.
Anataka kutoa kafara. Mkuu anajua.
Habari za mkuu niachie mimi. Hebu nitushe kule niondoke zangu nyumbani. Nitafuta kwa muda wako. Mambo mengine yote njoo nyumbani kwangu.
Nimefanya
Nitafuta kwa muda wako tutaongea.
mji
Ah, mji.
na ina imekaa vibaya.
Imekaa vibaya. Bwana basi zinafika.
Sasa nyingine mimi nitakuja jioni.
Sasa tutaonana eh? Haya, hamna neno. Haya.
Una uhakika umelifanya hilo tu kweli mwanangu?
Yaani amenikuta tu nimekaa pale naongea na dada ndo ameanza kunifokea, si usije nyumbani. Yaani huyu mjomba yani si upoje yani.
Sasa nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Mimi mjomba wako namuelewa mimi. Na nikienda tu kwake huko atachimbika. Sasa mimi sitoenda kwa mjomba wako, umenielewa? Siendi, mjomba wako namjua mimi. Utajua na wenyewe.
Sasa mimi kule ningeweza kwenda lakini sasa yani limjomba lenye yani lina roho ya kikatili, yani si binadamu amezaliwa na binadamu aina gani? Yani roho kama ya shetani.
Kwa hiyo mimi ndo kwenda huko. Mtajua na wenyewe. Nilikoroga hapo utalijua peke yako. Mimi siendi. Ndio yeye unamjua mambo yako kwa mkorofi, usinichanganye kabisa sasa hivi. Mimi nimekuja lakini naomba nieleze. Mmekorofisha nini wewe na mjomba wako? Maana hata sielewi ameni
Kelele. Sikupendi wewe pamoja na huyu mwanao. Ninyi wote akili zenu ni zimefanana.
Kaka, usiseme hivyo.
Kelele bwana.
Kaka, yaani hata sijamaliza kuongea unanikata hivyo.
Kitendo alichotenda huyu, anamtongoza dada yake.
Kaka, lakini mbona mimi hakunielezea hivyo? Mimi kaniambia tu umemkuta anaongea na dada yake hapa. Lakini cha ajabu umemwambia huhitaji kumuona mbele ya macho yake. Na hata eneo la nyumba yako asiguse. Huyu ni mjomba wako, kwa nini asije kwako?
We.
Kaka.
Wifi. Hivi ina maana huamini anachokisema shemeji au unamtetea au kinyago wako? Eh? Mimi nahisi kama umemtuma wewe. Eh? Kwa sababu huwezi ukamtetea mtu ambaye amefanya makosa. Unafikiri shemeji? Mimi nahisi huyu dada yako kidogo akili zake sio nzuri.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Jamani, mimi ningetaka ukorofi nisingekuja hapa. Lakini nimetaka suluhisho na ndio maana nikaja hapa kaka. Ni bora tukae tuyaongee hapa hapa mwanzo na tuyamalize hapa hapa. Hivi hujisikia aibu?
Wewe hujaja kuyamaliza hapa, umekuja kumtetea huyu kinyago wako. Una lolote? Ha?
Kaka, tunachekwa na majirani kila siku, mimi na wewe tunagombana. Hivi hujisikia aibu kweli?
Kelele.
Ha? Tujisikie sisi aibu. Leo una haya wewe. Mjisikie nyie aibu mnaotongoza watoto wenzenu. Msiokuwa na haya kabisa. Ndugu zenu kabisa unamtuma mwanao aje kutongoza. Bila tena usiniangalie mimi, unaniangalia angalia nini?
Kaka, hawa ni watoto tu, ni watu wa kuwasema na wakusikilize kaka.
Wewe, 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 wewe.
Kwa nini hutaki kuwamuelewa?
Ondokeni kwanza. Sasa hivi mmeshanchefua. Ondokeni.
Mnatetea nuksi tu hapa.
Kwa hiyo kaka ndo hutaki.
Ndio sitaki.
Hutaki.
Sitaki, ondokeni. Ah, chukua vinyago wako. Ondokeni.
Wifi wewe nenda, ana hasira tu kaka. Mimi nitaongea naye jinsi nitavyokuwa
Wewe, we, we. Wewe. Naongea naye kaka. Ondokeni.
Sawa, hivi kama hataki. Mimi naona bora tu niondoke.
Haya wifi yangu.
Nitakuja siku nyingine jamani.
Haya, karibu tena.
Haya, mimi naondoka zangu. Wanangu, tuondokeni jamani.
Ondoka. Kwenda huko. Mjomba, mjomba, mjomba nini?
Cheko. Nasema kikanya habari zako zishie hapa hapa.
Mume wangu na ndondo.
Sema Nyampote.
Ai. Tangu mwaka huu miogo tumeikosa.
Tumeikosa miogo mke. Kwa hiyo tufanyaje?
Hapa cha kufanya tena mabondeni na sisi watafute bonde huko tulime mpunga.
Hapo Nyampote. Wewe Nyampote. Hapo nyinyi wanawake kizamu mna matatizo nyinyi. Mwaka jana umeniambia tulime mahindi tukalima. Tukapata tulichokipata. Mwaka huu umeniambia tulime miogo. Miogo ndio hii hapa, hatujajua itatupeleka wapi. Mwaka unasema umeshachoka. Alafu nyinyi kwa nini mnakuwa wavivu wavivu nyinyi? Mtoa mke wa pili. Tena anasema hivi, sitaki upumbavu, lima hapa.
Una habari kuhusu hapa kijijini?
Kuhusu nini?
Kuhusu Kicheko na dada yake.
Wamefanya nini?
Kuhusu ugomvi wao.
Wale ugomvi wao ulikuwepo tangu wazazi wao hawajafariki dunia. Na ugomvi wa ndugu, siku zote ndugu akigombana, mimi na wewe tuchukue jembe tulime. Lima hapa pumbavu yako. Lima hapa.
Sio hivi. Cha kufanya wewe yule si rafiki yake kipenzi. Itisha kikao cha wanakijiji.
Kashindwa Shoebwila ndio shehe tunayemtegemea katika kijiji hiki. Ameshindwa padri, ameshindwa pasta Mwalusamba. Mimi na wewe tutaweza wapi? Mke wangu nimesema sitaki upumbavu, lima hapa. Hapa lima kabisa hapa, sitaki upumbavu. Nitaoa mke wa pili.
Oh, ulitafutia wanawake wadogo kazi gani? Lakini nyie mliobaki mnaweza kusuluhisha. Na wewe ndo rafiki yake mkubwa, kwa nini usuluhishe?
Sasa sikiliza wewe mwanamke kama umechoka kulima niambie. Hapa hamna kijiji, hapa nani nakwambia maneno yako hayo. Na mwaka huu nitaoa mke wa pili.
Oa.
Kukuchoka nakwambia nimechoka, sababu nimechoka kwa nafanya kazi za nyumbani.
Kumbe
Nilienda kwenye mambo yetu yale.
kwa hiyo
Mambo safi. Sasa ninapokuambia akikanyaga tu kitu, nakwambia ni kule kule kwake, na nahakikisha hili lazima likamilike.
kitu
Yesu kanajifanya kidume, sasa tuone mwisho wake utaishia wapi. Na akija akiligundua hili, akiligundua ana Mungu na malaika wake.
nakwambia hivi Makideko, furaha ya nyani yote zimeishia jangwani.
Zimeishia jangwani. Halo! Cheko lako hilo mwana kwetu.
Mwana kwetu.
We kelele we mtoto, kelele kabisa. Usimchanganye, umesikia? Kelele bwana na wewe. Wewe. Niachie kabisa upumbavu wako hapa.
Baba umpendi shangazi wewe hapo.
Ndio hivyo hivyo.
Lakini yule pale ni dada yako. Fahamu kama ni dada yako.
Kelele bwana.
Kwenye ukweli
Sawa.
Ah! Ah!
Mguu wangu.
Mguu umefanyaje?
Mguu. Sielewi. Usimshike bwana, unamuumiza.
Umefanyaje mume wangu, niambie basi. Basi mchukue tuondokeni.
Sielewi. Aya.
Baba.
Nimekuja mtaalamu na matatizo. Mume wangu ameanza kuumwa ghafla, sijajua tatizo ni nini. Naomba unisaidie.
Nenda kalete mali mchana.
Mali mchana. Sawa.
Tunaomba utusaidie.
Kimetokea yani ghafla tu tumeshangaa ameanza kuumwa.
Usiwe na wasiwasi mama. Hapa ndio mwisho wa matatizo.
Kitetete. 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 Ah, taratibu taratibu taratibu. Haya, taratibu taratibu. Taratibu, njoo taratibu na tukujue nani?
Mahmud bin Jabbar.
Mahmud bin Jabari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Hey rijali, mlete ushauri eh?
Wamekuja mgonjwa, hawa ni mzazi wao, lakini hawajui kitu gani ambacho kilichowasibu. Ndio maana wakafika hapa na tuwakuita bin Jabari kwamba huje utuangalizie na hiyo kitu gani ambacho kinachowasumbua. Mpe mkono.
Na bahati sana mmemwaisha. Hata vitu ndani ya mwili wake eh?
Sawa.
Na mtu aliyefanya hivi ni mwanamama.
Unasikia? Kuna ana vitu ndani ya mwili wake na vitu hivi vya asili, aliofanya vitu hivyo ni mtu mwanamke.
Mwanamke?
Ndio?
Unaweza kutuambia huyo mwanamke ni nani?
Hapana.
Mimi hapana jua.
Katika mambo ya tiba hatuwezi kumsema huyo mtu. Sio na wasiwasi. Ina maana watakuwa yuko hapo kwa tiba, ila baadhi ya watu itabidi waende nyumbani na wengine mmebaki kumuuguza mgonjwa kwa sababu tumuombe Mungu.
Mwanangu dingi omo anaumwa vibaya mwanangu.
Anaumwa?
Anaumwa kinyama mwanangu.
Kinachomsumbua?
Ah, mwenye sijui yani alianguka juzi kati kwa natoka shamba nini, tukampeleka kwa mganga.
Ha? Unajua nini mwanangu? Kwa mganga kuna issue. Mngejaribu kwanza kumpeleka hospitali mkajua tatizo gani alomsumbua, au sio mshikaji wangu?
Hivyo hivyo mwanangu, wali nazi aminia.
Yule mdingi na maza wote stori zao za kiwichiwichi, yani hamna hata mtu mmoja anajua swala la hospitali.
Ha?
Wote wanang'ang'ania kwenda kwa mganga tu. Hivi mpaka leo ninavyokuambia yuko kwa mganga mwanangu.
Na wazo hiyo itakuwa ngoma. Hiyo ngoma baba, na ndio maana wanakimbilia kwa mganga, hawataki kumpeleka hospitali. Si unajua kimpeleka hospitali watoto si mtajua, afu itavuja, au sio mtu wangu?
Kausha mwanangu, kausha, usimwage chenga, usimwage chenga, si unajua kitaa wanga wengi. Ila nini? Mwana ngoma ndo mpango.
Yes?
Kwani akiona ngoma si atavuta? Akivuta kile kijengo anakamata nani?
Umelenga baba, yani umelenga mule mule.
Mtoto wa kiume. Nakituliza hapa, tunakuwa ganja tunavuta pale pale. Hapo hakuna bwege yote akutupigisha kelele. Unasemaje mwanangu?
Ah, yani
Huo ndo mpango yani, au si?
Aminia. Aminia.
Mwanangu, na kile kishamba pale kati kile tunakipiga bei kile.
Vyote vyote omboi nachukua naweka hapa mwanangu, na miliki mimi. Mimi si unajua ndo jembe omboi.
Yaani hapa kijiweni nataka ni ganja iwe kila time mwanangu, tunapiga kitu hapa yani.
usema nini? Katika siku ambazo yani uliongea point, hamna siku uliongea point kama leo yani.
Ila umesikia wana? Hizi stories za hapa hapa. Sasa naenda kuzisikia kitaa itakuwa majanga ujue. Story tunaongea hapa hapa mwanangu.
Tuko pamoko mwanangu, pamoko.
Tuko pamoja bwana.
Aminia mwanangu, yani tuko kama kawaida. Wewe tolee vile vile yani kama
Hii hapa ya mafusho.
Sawa.
Na unapofika nyumbani usiku umeoga maji unalala, unatia moto kwenye kiteso.
Umeshawapatia?
Sawa eh? Nishapatia tayari. Unaona eh? Unaweka moto kwenye kiteso, alafu unanuia muda siku 7. Sawa sawa eh? Hii hapo inaitwa mchekacheka. Sawa? Unautwanga. Sema huu mbichi. Ukianika, alafu unautwanga, unatumia kuweka kwenye uji. Sawa?
Sawa.
Alafu unaweka huku unanuia mchekacheka. Mbaya mzuri wangu anichekee, akiwa mchawi akiwa sio nani wote utaona kama mchawi utamuona haswa anapokuchekea. Sawa eh?
Nimekuelewa.
Hii hapa mwanzagira. Mwanzagira huu ukifika usiku nyumbani unalala, sawa, unapaka. Kupaka kwake unaanza juu, unashuka chini muda wa siku 7. Sawa eh?
Sawa.
Alafu hii ni dawa ya kuchemsha. Sawa?
Sawa.
Unachemsha, unakunywa muda wa siku 7. Sawa eh?
Sawa.
Alafu dawa hii unaifunga hivi. Unaona? Hivi. Hapa unaweka kitanzi kwa ndani kushoto.
Mkono kushoto.
Alafu unafunga hivi. Angalia, siona kuja unakosea.
Sawa.
Hivi, unaona? Hata kufunda, usione?
Sema hiyo ni muhimu sana kwangu kwa sababu inabidi unirudishie baada ya siku 7.
Eh?
Baada ya siku 7. Sawa, nimekuelewa.
Ah, usharuhusiwa. Ruksa.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ah, kazi njema.
Inshallah.
Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Samahani sana vijana wangu kwa kuchelewa. Kama mnavyojua mimi majukumu yangu ni mengi. Pembe nne zote za dunia wananitegemea mimi. Lakini kabla sijaendelea, namkabidhi kijana wangu Togolo. Haya, sasa nimeshafika. Kama kuna mtu anataka kusema lolote lile, aongee. Ongeeni.
Asante kwa kunikabidhi mamlaka. Wito huu ni wa Mama Kideko, lakini tunaupokea. Pili, tumsikilize maombi yake na tumsaidie.
Mama Kideko, ongea.
Abe mkuu. Asante sana mkuu kwa kunikaribisha. Na poleni sana kwa kazi ngumu.
Sawa sawa.
Ila nia na madhumuni ya kuitisha kikao hiki ni kuhusu kakaangu.
Kuna kidudu mtu ameingilia kati mambo yetu, ametuharibia mtego wetu. Nina machungu sana, maana dhamira yangu haijatimia. Sijui hata nifanye nini. Mkuu, nimekuja mnigie mawazo mengine.
Kuna mtu mwenye chochote anaongezea?
Mkuu, Mama Kideko, kaka yako hatuwezi tukamwacha hivi hivi kwa sababu mambo yetu yote yatakuwa hadharani. Mimi nina wazo.
Ongea, toa wazo lako.
Mkuu, yule ana nyonyo tena naipenda sana, namaanisha mwanaye wa kike. Kwa nini tusimtoe huyo?
Kuna mtu anataka kuongezea lolote?
Sawa sawa mkuu. Mama Kideko, itakuwa jambo la busara sana kama utafanya hivyo.
Sawa sawa. Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Mimi nafikiri tumemaliza, lakini kitu kimoja, kazi yetu hii mnaijua miko yake. Ukipewa ahadi ya kutoa lazima utoe. Kama hukutekeleza, tabu kwako, tabu kwangu. Sawa
Sawa mkuu.
sawa Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe, mtoto akilia.
Sawa mkuu.
Haya, cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe.
Sikilizeni ndugu zangu. Huu ni uzima tu tunasumbua wazazi wetu. Pindi watakapokufa sisi ndio tutakayepata tabu. Kwa ndugu zangu, nilikuwa naomba tu kitu kimoja jamani.
Mamdogo na mjomba hawapendi hata kuonana. Na sisi tusiwafuate wanayefanya wao. Kwa sababu wao watakavyokuja kufa, sisi ndio tutakayepata shida. Sisi tupendane, tusaidiane kwenye shida, kwenye tabu, tusaidiane.
Mimi nilichokuwa naomba kitisho kikao baina ya pande zote mbili, tukae na tupate suluhisho juu ya hili jambo, lakini kila siku ni migogoro. Mpaka lini ndugu zangu?
Hivi Chichi, Shavi na Kideko, mna uhakika na mnayazungumza hapa kweli?
Ndio.
Sidhani kama mna akili timamu. Kwa sababu hayo tunayosema hapa ndio yanayotokea kila siku na yanazidi kujitokeza. Yaani mimi na mama mdogo, mjomba hataki hata kutuona, hata kutusikia hataki. Leo hii mnasema tupatane, itakuwaje? Bwana kwa mawazo yenu mimi sipo.
Lakini we Janta, Kajanta.
Janta sisi watoto lakini we kaka.
Janta.
Umeona ndugu zangu? Haya ndio nilikuwa nayaongea. Leo kaondoka Janta, kesho ataondoka Chichi. Mwisho nitabaki peke yangu hapa.
Kama nilivyokueleza Ustazi Bwira, yaani sababu kubwa ni kijana wangu alimkuta akizungumza na binti yake.
Yupi tena kijana wako wewe?
Yule kijana wangu mrefu mweupe yule. Yaani cha kusikitisha, kamwambia hataki kumwona mbele ya macho yake wala hataki kumwona eneo la nyumba yake. Yaani asikanyage kwake. Hivi kweli ni ustaarabu kwa mtu na ndugu yake kweli?
Sasa hilo tu ndo la kufikia mpaka kugombana mpaka kufikia hivi leo.
Ndiyo, hiyo ndio sababu kubwa iliyosababisha. Yaani inasikitisha sana. Inasikitisha. Hasa kwa ndugu mtu na mdogo wake tumbo moja.
Unajua hivyo vitu Mwenyezi Mungu anavikemea kila siku, havitaki. Sasa kimsingi tu mimi nitakutana na Bwana Kicheko. Tutazungumza, nitamuelewesha jinsi gani inavyotakiwa apite njia gani ili aweze kuishi vizuri na dada yake. Kwa hiyo mimi nasema hilo, ondoa shaka, Mwenyezi Mungu atalitilia wepesi.
Sawa, nitakushukuru sana Ustazi Bwira kama ukilikamilisha hili.
Mimi naomba uniruhusu tu, manake nina pilika zingine, najua kumeshakucha tena.
Ah, sawa bwana, sie tupo.
Inshallah. Haya, Mwenyezi Mungu atatia wepesi juu ya hilo.
Na sisi tunajiandaa hapa tupo. Ah, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Wasalimie nyumbani.
Haya, inshallah. Haya. Mwenyezi Mungu akitubakisha.
Ah.
Pole sana Mr. Kicheko.
Asante sana bwana.
Maana wakati unaumwa mimi nilikuwa nimesafiri.
Ndio.
Je, unaweza ukanieleza ulikuwa unasumbuliwa na kitu gani?
Bwana, ni story ndefu sana. Ni mambo tu ya kindugu haya.
Aha.
Ila nikiwa tayari nitakusimulia ndugu yangu.
Naona leo hujajipanga kunihadithia chochote, si ndio? Au kuna issue yote utaki kunieleza?
Hapana, hapana.
Haya bwana.
Naomba nikufungue kwa sababu muda wa kwenda msikitini umeshakaribia.
Haya, asante. Asante bwana.
Nitakuja kutembelea siku nyingine.
Asante.
Ah, shemeji.
Eh.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kumbe ulikuwa ndani.
Nilikuwa ndani.
Sasa mimi bwana ndo naaga naondoka hivi.
Karibu chakula.
Hapana bwana, nimechelewa kweli bwana. Mimi naomba uniwekee chakula changu, nitakuja kila siku nyingine.
Kuchelewa huko. Waswahili wanasema hata sura tu, hata uje ule sura tu ndaridhika.
Hamna tabu, sijakataa kukila hicho chakula. Ila naomba uniandalie.
Au unaenda unaogopa utaenda kuulizwa.
Nitakuja kukila. Hapana, mimi niruhusiwi kuniona.
Bwana Lili.
Haya bwana.
Eh.
Hata suna tu.
Ah, usijali, siku nyingine bwana. Hamna tabu. Siku nyingine.
Bwana, mimi nina tatizo.
Matatizo yapi tena bwana Kicheko? Mbona kila siku matatizo tu?
Mimi na dada yangu wala hatuelewani kabisa.
Hamuelewani.
Hatuelewani.
Dada yako huyu mama Kideko huyu.
Ndio huyo huyo.
Ehe. Tatizo nini mpaka msielewane ndugu wa familia moja?
Hata mimi sielewi toka afariki baba na mama. Yani imekuwa tabu mtupu, matatizo mtupu.
Inna lillahi. Eh bwana, huu ni msiba mkubwa. Sasa kitu kimoja. Hey, umefikia hatua gani? Ulishakaa labda kuzungumza nao kumuelewa tatizo nini?
Bwana Ustazi Bwila, nimehangaika sana kutafuta usuluhisho mimi na dada yangu, lakini sijaupata mpaka sasa hivi.
Naam, naam.
Nikaona si vyema
Ehe.
kukosa kuja kwa wewe rafiki yangu mpendwa, shehe wetu kwanza kijijini hapa. Inshallah. Niamua nije kupata labda mawili matatu, unaweza ukanipa zile nasaha za busara ili niweze kuelewana na dadangu.
Ah. Huu mtihani. Labda mimi nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Mizali kwangu kuja kufikishia swala hili. Najua kabisa kwamba swala limekukwaza na mimi ndo rafiki yako wa karibu. Eh bwana, naweza nikakusaidia kitu kimoja, labda utoke hapa uende kwa mjomba. Muone mjomba, alafu baada ya hapo kama kutakuwa na lolote mjomba anaweza akaniita mimi, kwa sababu mjomba nashukuru tupo karibu sana. Umeona? Ataniita, tutakaa, tutazungumza kujua nini tukifanye. Eh bwana, ili tukimuita kwa pamoja inawezekana ikapatikana nusra. Mwenyezi Mungu anachukia sana kugombana ndugu. Hakuna hata mmoja atakayepata pepo endapo kwamba mmoja amefariki akiwa na chuki na mwenzie. Kwa hiyo nakusisitiza lifanyie kazi hilo, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia wepesi tu.
Nitajaribu kufanya hivyo. Asante sana.
Inshallah.
Inshallah. Lakini naomba hata dafu kidogo nikapate kuzima maji.
Hilo tabu na kicheko mpaka ulalamiko ikishingo upande. Minazi yetu hii bwana.
Bwila bwana.
Minazi yetu hii bwana.
Ndio sasa.
Hili bwana dafu na ngoja nikuangalizie ya
Ndio. Hangaike sana bwana.
hamna. Wewe bwana kicheko wetu. Wewe kicheko wangu wewe bwana.
Ndio.
Maisha tunatutenganisha ya bwana. Hii ya kitoweo bwana. Eh?
Asante sana, asante sana.
Karibu nyumbani bwana tukapate vimaji vya moto bwana.
Asante sana, asante sana Bwila. Asante, asante shehe wangu.
Haya inshallah. Asante.
Asante, inshallah, inshallah. Inshallah.
Bwana kicheko eh? Haya bwana inshallah.
Kama nilivyokuambia, kuwa makini na mwangalifu, na ujue unaonekana na usimzulu. Nadhani hayo ndio majukumu yako. Kazi njema.
Natumai unatoka kwa mkuu. Sasa kama alivyokuagiza, inabidi umlete akiwa mzima, sawa? Ni muhimu sana, yani kwa ajili ya sherehe zetu za mwaka. Na ukikamilisha tu ukamweke katika mjengo, sawa?
Mama ndo sile pale.
Lindi!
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 Lindi! Lindi! Lindi! Lindi! Lindi! Lindi!
Lindi! We Lindi!
Lindi! Lindi!
We Lindi!
Lindi!
Lindi! Imekuwaje? Alitoka kuchota maji kisimani na mama mpaka sasa hajarudi. Mama, ninuke tena nyumbani. Lindi!
Mwanangu.
Jitahidi mama, twende nyumbani.
Mbona umekasirika? Eh? Nenda katafute kuni turudi kwa kupika, umesikia? Umenielewa lakini? Eh? Umesikia? Kakate kuni sasa hivi. Wewe hebu afu mtoto mvivu wewe. Na natima mate hapa. Yakikauka nao umesharudi. Na uvivu wako tu. Alafu ndo mje muolewe.